Tunaingia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mbunge wa Tarime mjini naomba swali lake namba 587 lipate majibu ya serikali. Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swala la Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini kama ifuatavyo. Katika kikao cha tarehe 11 Novemba 2017 cha Kamati ya Usalama Wilaya kilichojadili masuala mbalimbali ya ulinzi ikiwemo swala la kilimo haramu cha zao la bangi na uharibifu wa mazingira kwa kukata miti katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Mlima Kongore. Kupitia kikao hicho, eneo la Mlima Kongore lilikabidhiwa kwa Jeshi la Magereza kwa lengo la kuhifadhi na kuulinda ili kuepusha uharibifu wa mazingira kwa kukata miti na kilimo cha zao haramu la bangi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 kifungu cha 58 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinazuia kufanya shughuli zozote zinazoweza kupelekea hifadhi ya mlima kuharibiwa. Hivyo, kutokana na sheria hiyo, taratibu za umiliki maeneo ya milima zinazuia kumilikishwa mlima kwa mtu yeyote. Hivyo hapata kuwepo na fidia au kurejesha kwa eneo la Mlima Kongore kwa wananchi. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, swali la kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki ameuliza mara kadhaa huku bungeni, amemchukua Mheshimiwa diwani wa kata husika, yeye mwenyewe amekaa kikao cha wilaya na mkoa, wakubaliana eneo hilo lisirudishwe kwa wananchi, kirudishwe kwa jamii ile na ipangiwe matumizi ya kijamii. Tuna uhaba mkubwa wa ardhi. Je, lakini inaonekana Wizara ya Mambo ya Ndani ndio kikwazo, ndio wanazuia huo mpango usitekelezwe. Lakini ndio sababu ya ukataa wizarani ni nini? Lakini la pili, kule Tarime vijijini eneo la Mwema na kata ya Kicheri, eneo lingine wamechukua kwa hapo JKT wanalima, alafu lingine wamezuia zaidi ya mwaka mzima hakuna shughuli inafanyika pale. Je, huu utaratibu wa kutoa maeneo ya watu wa Tarime na kuyahodhi na watu wanakuwa na shida ya kilimo utaisha lini?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Waitara kwa niaba ya Kembaki, naomba kujibu kama ifuatavyo. Kuhusu swala la mlima huu kurudishwa kwa jamii badala ya kusimamiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nimeeleza msingi wa uamuzi ule. Ilikuwa moja ni kuhifadhi mlima ule, lakini pili ni kuzuia uharamu wa mazao yaliyokuwa yanalimwa kwenye eneo lile. Sasa kama mbunge alikuja, sasa sijui alikutana na nani waliopatana, lakini kwa msimamo wa wizara na kwa msimamo wa kamati ya usalama ya wilaya, eneo lile liko chini ya uangalizi wa magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la pili la Mheshimiwa Waitara naona ni kama amechomekea mambo ya ndani. Kama ni JKT basi ni la Wizara ya Ulinzi, ni mshauri aandae swali la msingi ili liweze kujibiwa ipasavyo na wizara yenye dhamana na ulinzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa.